Huu ni muujiza. Yule si ni samaki mtu. I say, leo nimebahatika kuliko siku zote. Watu wanasema kumwona samaki huyu ni kuiona ishara kuu ya mafanikio. Ndiyo, kutakuwa na jambo na kwenda kufanikiwa. Naitwa Musa, ni mwanamfalme. Nimefurahi sana kukuona.
Malikia alitueleza kuwa binadamu ni adui zetu. Sitakiwi kumsogelea.
Amepotea. I say, viumbe hawa ni warembo kiasi hiki. Wanavutia sana machoni. Nitakuja tena hapa. Ndiyo, nitakuja kila siku. Najua siku moja nitamuona tena.
Rebeka, ni mara ngapi tumeonywa kuhusu kuja nchi kavu? Binadamu ni adui zetu, wanatuwinda. Ina maana hujui kuwa ni hatari sisi kuonekana nao? Salma, kuna muda mwingine raha ya ngoma uingie uicheze. Sisi tutaamini vipi maneno ya Malikia wa Ziwani? Hata hivyo, nchi kavu kuna hewa nzuri kweli. Yaani nilitamani nisirudi. Ebu acha ujinga Rebeka. Malikia akijua kuwa tulifika huku atatuadhibu. Tuondoke. Najua kutakuwa na kitu kizuri zaidi nchi kavu. Ndiyo maana Malikia wa Ziwani anatuzuia kwenda. Mfalme, wewe ni mgonjwa na hali yako ni mbaya. Kwa nini usitoe mwelekeo juu ya mrithi wako? Ni nani asiyejua kuwa binti yangu Mwakashina ndiye anastahili kuwa malikia wa Hemba, kwani ni mtoto pekee aliyezaliwa kwenye ndoa hii takatifu ya kifalme? Nisikilize, au ndio una mpango wa kumwachia kiti cha kifalme huyo mtoto wako wa nje ya ndoa, Musa, mtoto uliyemzaa na kijakazi? Hilo halitawezekana.
Shemsa, hebu jaribu kuwa na staha unapozungumza na mimi. Kumbuka unaongea na mfalme.
Ufalme wako ni huko kwa watu wako. Hapa nazungumza kama mke ninayekujua utandu kwa makoko, mavazi kwa utupu. Nisikilize mfalme, fanya maamuzi kabla amani haijatoweka.
Shemsa, kwani wewe ni mjumbe wa Mungu hadi utabiri kifo changu? Mimi bado nina nguvu na nitaendelea kuwatumikia watu wangu.
Mfalme, nguvu uliobakisha hapo ni ya kupigia mluzi tu. Hakuna nguvu nyingine ulionayo. Nisikilize, huyo Musa, kama una mpango wa kumwachia hiki kiti, basi amini amani itatoweka Hemba. Pata vurugika mfalme. Mwanangu Mwakashina ni lazima awe malikia. Kaka Musa, ulienda wapi? Nimekutafuta kila eneo. Hivi unakumbuka kuwa kesho ni kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa?
Oh, Mwakashina mdogo wangu, afadhali hata umenikumbusha, maana kesho ingepita bure. Vipi lakini baba anajua kuhusu hili?
Hapana, ila najua baba hawezi kusahau siku muhimu kama hii maishani mwangu.
Lakini ni vyema ungemkumbusha. Si unajua kuwa mfalme kwa sasa ana matatizo ya kusahau. Umri wake umeenda sasa.
Umesema kweli Musa, lakini kama atasahau, basi nitatumia njia hiyo kumfanyia mshangao.
Sawa. Acha mimi nikakuandalie zawadi nzuri sana mdogo wangu, kabla hata kesho haijafika. Na najua kitu upendacho.
Salma, mlikuwa wapi? Hivi nyinyi wakutafutwa hivyo na msionekane? Malikia, tuli nini? Tuliani Msata. Hebu acha kufikiria kunidanganya mjinga wewe. Tega sikio lako na unisikilize kwa makini. Salma, ikiwa ameanza mchezo wa kutoka na kuelekea nchi kavu, niwape tahadhari. Ikitokea mmeonekana, sintokuwa na muda wa kuwasamehe. Hata wewe sintokusamehe kwa kuwa ni binti yangu wa kukuzaa. Hapana mama, hatukwenda nchi kavu, bali tulienda kutega mali za wavuvi. Hata hivyo mama, tumefanikiwa kupata kitu cha thamani sana. Kinaonekana kung'aa mithili ya madini ya thamani. Oh mwanangu, hayo ndiyo maneno. Ndiyo maana nakupenda binti yangu. Mmeokota madini. Haya, yako wapi sasa? Nilimwachia Rebeka, maana aliniambia anaenda kuyachunguza kwanza ili ajue kama ni madini kweli. Pumbavu wewe mtoto, kumbe ni za mwamwa. Sasa akija kukwambia zilikuwa chupa, yaani mnaokota mali, mwenzako anakuzidi akili, anaondoka nazo. Na kipimo gani cha kuyagundua madini? Hebu nipeleke alipo, mkanipe hayo madini, shenzi zenu. Na siku nyingine uwache umbutika, unafanywa zoba, unakubali. Muone kichwa kikubwa, akili huna. Hebu twende unipeleke kwa huyo Rebeka. Hivi wewe Mwakashina, una akili sawasawa? Unawezaje kusimama na Musa na kuzungumza naye kwa muda mrefu vile? Mbaya zaidi, nimekushuhudia mkiwa mnakumbatiana. Hivi hujui kuwa Musa ni adui yetu? Mama, Musa ni kaka yangu, anawezaje kuwa adui yetu? Mimi na yeye baba yetu ni mmoja, ambaye ni mfalme. Tofauti yetu ni mama zetu, na kwa kuwa yeye mama yake amefariki, ni vyema ukamtazama kaka Musa kama kijana wako wa kiume. Mama, unaongea nini kenge wa bluu wewe? Mimi naumiza kichwa ili nijue wewe unawezaje kuwa malikia wa Hemba. Wewe unaniongelea hizo kalimati zako na bagia. Mtoto hasara sana wewe. Hivi hujui kuwa Musa atakwenda kuwa mfalme kama ukizubaa? Kuwa makini. Unajua kwa nini mama yake Musa amekufa? Unataka damu iendelee kumwagika? Salma, nasikia Malikia amegundua kuwa tulielekea nchi kavu. Naambiwa amekasirika sana. Ndiyo Rebeka, Tena amechukia sana. Lakini nimemdanganya kuwa tulienda kutafuta dhahabu za wavuvi, naye akaamini. Sasa nimemdanganya kuwa dhahabu hizo unazo wewe. Ha, Salma, sijapenda kwa kweli. Sasa Malikia akiniuliza mimi nitamjibu nini? Hizo dhahabu ziko wapi? Sasa bila kumdanganya hivyo, unadhani angetuelewa? Malikia ana tamaa sana ya vitu vya thamani. Ndiyo maana chumba chake kimejaa dhahabu na madini asiyoyatumia na wala hajui faida zake. Kwa hiyo mara nyingi ukimdanganya kuwa una madini, hata kama una makosa atakusamehe. Hapana, Malikia anajua thamani ya vitu vilivyoko juu ardhini. Mama aliniambia kuwa mama yako alishawahi kuishi duniani na wanadamu, lakini yalitokea matatizo makubwa sana, na ndiyo maana anawachukia binadamu wote.
Musa, kijana wangu, ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila mahali na kuuliza watu wote.
Mtukufu mfalme, uniwie radhi kwa kusahau kukupatia taarifa, lakini nilipitia ufukweni kupunga upepo baada ya kutoka safari ya mbali. Baba, hata hivyo nina taarifa njema nataka kukupa. Nilibahatika kukutana na samaki mtu pembezoni mwa maji ya bahari.
Nini? Musa, unasema ukweli? Una uhakika na jambo hilo unalolisema? Yaani unamaanisha samaki mtu?
Ndiyo baba.
Ina maana hawa viumbe bado wanaishi? Hapana, ni lazima watafutwe ili wauawe.
Mfalme, kwa nini tuwaue? Mbona wanaonekana ni viumbe wazuri na wema?
Sio kweli. Hapo zamani kuna samaki mtu aliwahi kuja kuishi duniani, na mfalme wa zamani, babu yangu Mfalme Sonko, alimpenda mwanamke huyo na akamuoa. Mfalme akawa na wake wawili, lakini samaki mtu akawa na wivu, akaamua kumuua Malikia ambaye alikuwa ni bibi yangu. Na baadaye kwa tamaa ya kutaka kuitawala hii ardhi, samaki mtu alimuua pia mfalme. Kuanzia hapo akatawala ardhi tuliyoitafuta na kuimiliki kwa jasho letu. Watu waliteseka sana, hadi baadaye tukapata nguvu kutoka kwa nyoka mwenye vichwa saba ambaye alitusaidia kumuondoa madarakani huyu samaki mtu. Itoshe kusema kwamba hao viumbe ni adui zetu wakubwa sana, na wala hutakiwi kusogeleana nao.
Mwanamfalme, aliyoyasema baba yako yote yana ukweli ndanimwe. Hawa samaki watu ni viumbe wabaya, hatutakiwi kuwasogelea kabisa. Kabutu, lakini kama wangekuwa ni viumbe wabaya, yule mmoja angenidhuru siku ile, lakini badala yake alinitazama na yaonekana nao wanawaogopa binadamu. Lakini zaidi nimetokea kumpenda sana yule binti Nguva. Hakika ni mwanamke mrembo ajabu, sijawahi kuona kwenye huu ulimwengu. Ukweli natamani kumuona tena. Kabutu, naomba unisaidie kitu. Mimi nataka kuhakiki kuwa ni kweli hawa viumbe na sisi tuna vita au ni propaganda za watu tu. Maana yake nataka unisaidie kufanya uchunguzi.
Lakini huku si ni kwenda kinyume na mfalme. Atatutazamaje sasa? Kabutu, nimekwambia hii ni siri yangu mimi na wewe. Au wewe ndio utamwambia mfalme kuhusu hili? Nisikilize. Naomba unisaidie. Turudi tena pembezoni mwa mto, maana naweza tena kumuona yule samaki mtu. Oh, nimefurahi sana. Hatimaye leo umekubali kuzungumza nami. Mimi sio mtu mbaya, na ningependa nikufahamu zaidi kama hutojali. Naitwa Musa. Mimi ni mwanamfalme.
Naitwa Rebeka. Mimi ni binti Nguva. Nimeambiwa nyinyi binadamu ni adui zetu. Kuna ukweli gani kuhusu jambo hilo?
Ndiyo, hata baba yangu ambaye ni mfalme amenieleza hilo, lakini binafsi siamini juu ya jambo hilo. Imani yangu ni kwamba viumbe wote ni sawa na tunatakiwa kuishi kwa upendo.
Ndiyo. Hata wewe unaonekana kuwa ni rafiki mwema. Mimi nakwenda. Tutaonana wakati mwingine. Maana wenzangu wakijua kuwa nilikuwa hapa, mimi na wewe, hilo litaniletea shida.
Sawa. Nashukuru sana kwa muda wako. Lakini kabla hujaenda, ningeomba kitu kimoja. Kama hutojali, ningependa tuwe marafiki.
Sawa, tutakuwa marafiki.
Shemsa, yuko wapi kaka yako Musa?
Baba, kaka hakuniaga. Sijui alikoelekea.
Vizuri. Binti yangu Mwakashina, kuna swala pia nilitamani kukuuliza. Hivi utajisikiaje siku moja nikikuachia uongozi wa Hemba na wewe uwe malikia?
Baba, binafsi naona kuwa kaka Musa anafaa zaidi yangu. Yeye tayari ni mwenye kujua mengi kuhusu uongozi. Na mimi nitamsapoti kama itatokea atakuwa mfalme. Loleza, nadhani umenielewa. Hakikisha hakuna mtu yeyote anayekuona wakati unaweka sumu kwenye chakula cha mwanamfalme. Kama utafanikiwa kwenye hili, na kuahidi zawadi nono. Yaani pale Musa atakapokufa kwenye huu mtego wetu, wewe utakuwa ndio kiongozi wa watumishi wote kwenye kasri. Umenielewa? Nimekuelewa Malikia. Nitatekeleza hilo. Hakikisha chakula cha jioni ya leo atakachokula mwanamfalme kiwe na sumu. Na kesho asubuhi nataka kusikia habari za msiba wake. Sawa Malikia.
Vizuri sana binti yangu. Una moyo mzuri sana Mwakashina. Ni tofauti na alivyo mama yako.
Kaka yako ana maono, lakini pia ni shujaa, mpambanaji, anayeweza kuitetea ardhi yake kwa upanga. Kwa maana hiyo, yeye atakuwa mlinzi wako pia. Lakini zaidi, natambua kuwa mnapendana sana na kaka yako. Muishi hivyo siku zote wanangu.
Mwanamfalme, tungeenda sasa. Mfalme akigundua kuhusu hii safari yetu ya siri, mimi ndio nitaingia matatizoni zaidi. Kabuto, mfalme hawezi kujua kama tulitoka na kuja huku, au ni wewe utamwambia? Napendelea sana kuja huku ziwani. Ninapokuwa huku na kutazama mazingira haya, huwa najihisi faraja. Mwanamfalme, unanificha jambo. Kama ni hivyo, kwa nini huwa unaniacha hapa na kutaka uelekee peke yako huko ziwani? Utanisamehe mwanamfalme, ila leo nilikufuata kwa siri. Nilikuona ukiwa unazungumza na samaki mtu. Mwanamfalme, unajua ni hatari kubwa sana kwa sisi kuwa karibu na viumbe hawa. Kabuto, labda unasema ukweli. Sasa kwa nini hakunidhuru? Ikiwa uliniona nimesimama naye na tukawa tunazungumza, ina maana hizo habari hazina ukweli. Ingawaje ulifanya makosa sana kunifuatilia pasipo ruhusa yangu. Sasa ili nisikuadhibu, kila ulichokiona lazima kibaki kuwa siri yako. Mwanamfalme, hii itabaki kuwa siri yangu na kuahidi sintomweleza mtu yoyote. Kuwa makini. Tunaweza kwenda sasa. Sawa mwanamfalme.
Mama Rebeka, kwa hakika binti yako anakosea sana. Anawezaje kwenda nchi kavu bila idhini yangu? Safari hii ni lazima nimpe adhabu kubwa ili akome hiyo tabia yake. Rebeka mwanangu ni mkaidi mno. Sasa anakwenda nchi kavu, ikitokea binadamu wamemwona, si watamuua. Binafsi ninamtazama Rebeka kama binti yangu Salma, lakini kwa hili utanisamee udugu. Ni lazima aadhibiwe, ni lazima akae kifungoni, tena akitumikia adhabu kwa siku 7. Rebeka, unaona sasa huo ubishi wako? Kwa taarifa yako, Malikia amegundua kuwa ulikuwa nchi kavu. Na hivi ninavyoongea na wewe, amepanga upate adhabu ya kufungwa kifungoni kwa siku 7 bila kula, huku ukitumikia adhabu kali. We, Salma, usiniambie. Hapa sina namna. Ni lazima nitoroke. Adhabu hiyo ni kubwa. Siku 7 bila kula nikiwa kifungoni. Siwezi kuhimili. Sasa unakimbia unaenda wapi? Huwezi kuukwepa mkono wa Malikia. Yeye ni malikia wa majini. Kokote utakapokuwa atakufikia tu. Najua hilo Salma. Nitakwenda kuanzisha maisha yangu nchi kavu. Rebeka, huwezi kufanya hivyo. Kumbuka binadamu ni maadui zetu. Watakuua. Mimi nimepata rafiki. Rafiki mwema sana. Na tena ni mwanamfalme. Nakwambia, huyo mtu ni mzuri hatari. Lakini pia ni mwanaume. Nakumbuka mama aliwahi kuniambia Hapo zamani waliwahi kuishi na wanaume na kulikuwa na kitu kinaitwa mapenzi. Mama anasema hayo mapenzi ni kitu kizuri sana, ni matamu kuliko kitu chochote hapa duniani. Na mapenzi yanapatikana kwa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Na huku majini hakuna mwanaume hata mmoja. Rebeka, achana na hizo hadithi, usiondoke. Naomba turudi nyumbani tafadhali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbona tupo nje ya muda? Mfalme akiendelea kuishi ni hatari kwa mustakabali wa mipango yetu.
Natambua hilo Malikia. Nipo mbioni. Hivi karibuni nitamaliza kazi. Ile njia ya kumwekea sumu mfalme kwenye chakula haikuwa njia sahihi, maana chakula chake kabla ya yeye kukila ni lazima kijaribiwe na watu kadhaa. Kwa hili tungefeli.
Kwa maana hiyo, unataka kunithibitishia kuwa umekosa namna?
Hapana, nilipata mbinu mpya. Nimempanga yule mkuu wa walinzi ili atumie nafasi yake kumwangamiza mfalme kwa sumu ya hewa. Tayari hiyo sumu ya kisasa imeshawasili. Hivyo tuendelee kuwa wavumilivu. Mfalme ni lazima tutamuua tu.
Hakikisha unafanya msisitizo, maana muda hatuna. Kwa maana yule Musa asubuhi ya kesho hatofika. Tutajiandaa kwa msiba wake. Tafsiri yake ni kwamba tukimuua na mfalme, kila kitu kitakuwa chini yetu sasa. Lazima niambatane na mwanamfalme, lakini atakubali. Ni lazima nijaribu kitu. Mwanamfalme, tafadhali, nina haja ya kuzungumza na wewe. Ninaomba muda wako kama hutojali.
Kabuto, acha nikazungumze naye. Nafikiri anataka uhuru. Tupishe. Nenda ukanisubiri ilipo boti yetu. Mwanamfalme, lakini una uhakika gani juu ya usalama wako? Usijali, nitakuwa salama. Wewe nenda sasa.
Umefikia wapi Loleza? Kila kitu kiko sawa Malikia. Hakikisha ukosei mahali, kwa sababu ukinikwaza kwa namna yoyote ile, unajua nitakachokufanya. Fanya kila uwezalo na uhakikishe mwanamfalme anakula chakula chenye sumu. Vinginevyo chakula hiko utakuja kukila wewe. Sawa Malikia, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Sintokuangusha. Mwanamfalme, kama hutojali, naomba unisaidie jambo.
Nimepangiwa adhabu kubwa kwa sababu ya makosa niliyoyafanya ya kuja kukutana na wewe. Sina pa kwenda. Naomba ukubali kuambatana nami.
Oh, pole sana. Lakini hilo litawezekanaje? Tazama, hauna hata nguo mwilini. Lakini zaidi, wewe sio binadamu kama walivyo binadamu wa kawaida.
Mwanamfalme, naweza kufanya kitu.
Wow, Rebeka, sasa waonekana mrembo zaidi.
Tafadhali, naomba ukubali kuambatana nami.
Lakini mlinzi wangu Kabutu anajua kila kitu kuhusu wewe. Mbaya zaidi alikuwa akinifuatilia. Ataweza kukaa kimya kweli?
Ninao uwezo wa kumpotezea kumbukumbu na hatakumbuka jambo lolote kutuhusu.
Sawa. Itakuwa vyema ikiwa hilo litawezekana. Nitaambatana nawe.
Karibu sana Rebeka, na ujisikie upo nyumbani.
Asante mwanamfalme.
Nataka kwenda kumweleza mfalme juu ya ugeni wako. Lengo langu aje kukutambua.
Sawa mwanamfalme.
Ingia.
Mwanamfalme, nimekuandalia tangawizi nzuri ya uwalele unayoipenda sana. Nilikuwa naomba nikuletee ili unywe uchangamshe mwili na uondoe uchovu wa safari.
Oh, Loleza, umejuaje? Nilimisi sana tangawizi ya uwalele. Kaniletee ili ninywe na mgeni wangu.
Mfalme, dharau za huyo mtoto wako Musa sasa zimevuka mipaka. Anawezaje kuingia na mtu wa kawaida kwenye kasri?
Malikia, sielewi unamaanisha nini? Huyo mtu ni nani ambaye Musa amemleta kwenye ufalme? Ina maana ameshindwa hata kunishirikisha.
Ndiyo uwe unanielewa pale ninapokuambia kuwa mwanao ni mjeuri na fedhuri. Halafu huyo ndio unawazia aje kuwa mfalme wa watu wa Hemba. Si ataruhusu na mifugo ya porini ije kuingia kwenye kasri.
Kama unayoyasema ni ukweli, basi Musa amenikosea na kuukosea huu ufalme, na kwa hilo ni lazima aadhibiwe.
Vizuri sana mfalme. Na hayo ndiyo maamuzi ya kifalme sasa. Hilo la adhabu ninaliunga mkono kwa dhati kabisa. Maana muda mwingine adhabu inamfanya kijana kujitambua na kuelewa nini majukumu yake. Umenifurahisha sana mume wangu.
Agiza mtumishi akamwite hapa Musa.
Ndiyo hivyo mama. Nilijitahidi sana, Lakini ilishindikana. Alichoniambia yeye ni kuwa hawezi kuhimili adhabu ya Malikia. Rebeka mwanangu, sasa atakuwa ameelekea wapi? Mbona anataka kunichanganya huyu mtoto? Mama, nadhani atakuwa ameelekea nchi kavu. Nilimsikia akisema kuwa huko amepata rafiki mwema. Rafiki? Unataka kuniambia kuwa Rebeka alikuwa na urafiki na binadamu toka wakati gani? Na je, alikuwa hajui kuwa hayo ni makosa? Nilijitahidi kumweleza yote hayo, lakini hakuwa tayari kunielewa. Oh, masikini mwanangu Rebeka, watamuua. Tazama, yeye ni mtoto wangu wa pekee jamani. Pole mama, usilie. Naenda kumweleza Malikia juu ya hili. Nafikiri yeye anaweza kutupa mawazo zaidi. Mwanamfalme, nimekuita hapa ili uijaribu hii tangawizi ya uwalele niliyokuandalia kabla ya kumfikishia mgeni.
Loleza, ulikuwa na haja gani ya kunisumbua? Mimi nayaamini mapishi yako. Mwaka wa 10 huu unakula vyakula na vinywaji unavyoandaa. Ungeleta tu mezani ili tufurahie kwa pamoja.
Nimeandaa tangawizi kwa viwango tofauti sana leo. Ndiyo maana nilikuwa nataka uijaribu ili kama nimekosea ladha nirekebishe. Nisije kukutia aibu kwa mgeni.
Umeng'ang'ania sana. Acha tu nikupe ushindi. Aya, nipe hiyo tangawizi niijaribu. Vipi? Mbona umeduaa? Ingia.
Mwanamfalme, mbona umechelewa? Nina hofu kukaa peke yangu.
Loleza amenitaka niijaribu hii tangawizi kabla ya kuileta mezani. Ndiyo tukawa tunabishana hapa.
Hapana mwanamfalme, usijaribu hiyo tangawizi, maana kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo lipi tena?
Musa, kijana wangu, umenikosea sana. Umenivunjia heshima. Musa amenivua nguo. Viongozi wataniona mimi ni mtu nisiye na maana kwa kumtetea.
Mfalme wangu, hutakiwi kuwa na sononeko, kwa maana maamuzi yapo mikononi mwako sasa. Ewe mtukufu mfalme, lazima utazame sheria inasema nini juu ya kosa la namna hiyo. Ndiyo, ni lazima adhabu ya kifo itolewe, kwa maana alichokifanya Musa hakina tofauti na uhaini au kutuhujumu. Je, ikiwa huyo mgeni ni adui yetu, si tutakufa wote?
Hapana, Hiyo ni adhabu kubwa sana. Japokuwa najua jambo hilo linaweza kuungwa mkono na viongozi wengine. Kwa kuwa nafahamu pia kijana wangu Musa sio kipenzi cha watu. Sintoamuru auawe. Badala yake nitampa adhabu ya kuhama kwenye ufalme, asionekane tena miaka yake yote.
Hata huo ni uamuzi wa mborea. Ijapokuwa kifo ingependeza zaidi mfalme.
Kabuto, vipi? Kuna jipya?
Ndiyo mwanamfalme. Mfalme anataka kuonana na wewe, lakini anaonekana kuwa ni mwenye hasira sana. Tena amesema umuone muda huu. Yaani anatema mate chini yasikauke, uwe umefika.
Loleza, kuhusu hili la tangawizi hatujalimaliza. Tutalijadili tena baadaye.
Musa, unaweza kuniambia ni kwa namna gani umeweza kuthubutu kunivunjia heshima? Umepata wapi ujasiri wa kuingia kwenye kasri na mtu asiyejulikana? Ina maana umejipa umuhimu wa kuamua mambo vile unavyotaka wewe mwenyewe, si ndiyo maana yake?
Baba, nisamehe, lakini nilikuwa na mpango wa kuja kukueleza. Ni vile umeniwahi tu baba. Huyu mwanamke wala sio mtu mbaya. Wakati niko njiani nilipita kijiji kimoja, na hapo nilimkuta binti huyo akilazimishwa kuolewa na mwanaume aliyempita kiumri, naye hakuwa tayari kwa jambo hilo, ndiyo akawa analazimishwa. Nikaona nimsaidie baba. Hata kama umenikosea sana Musa, wewe huna uwezo wa kujichukulia maamuzi mwenyewe, na mimi nitaamini vipi kuhusu hilo? Nisikilize, hakuna mtu anaweza kunielewa kama nitakuacha tu, maana ulichokifanya ni kitu cha kuvunja usalama. Na nyingine, kwa makosa kama haya inatakiwa itolewe hukumu ya kifo. Lakini kwa kuwa wewe ni kijana wangu, sintoamuru uawe. Badala yake, kuanzia leo hii hutotakiwa kuonekana tena kwenye kasri, ili kuepusha hasira ya watu dhidi yako. Na nikisema leo, namaanisha kuanzia muda huu sitaki kukuona tena hapa. Mchukue huyo mgeni wako na mwende huko mlikotoka. Sina budi, maana nikisema nikusamehe bure, nitakuwa ni mtu nisitenda haki.
Baba, sikujua kama hilo ni kosa kubwa kwa viwango hivyo. Naomba msamaha wako ewe mfalme. Nakiri kuwa sintorudia tena kufanya hivyo. Nilikuwa kwenye sehemu ya msaada tu mfalme. Nisamehe sana. Nitakwenda wapi?
Hilo haliwezekani. Ni lazima utekeleze matakwa yangu, na baadaye nitakapoona inafaa nitaagiza tena utafutwe ili urudi hapa. Hata mimi najisikia maumivu dhidi ya maamuzi haya, lakini kama sintofanya hivyo, basi inabidi niamue uwawe, na mimi siko tayari kwa hilo kijana wangu. Natamani kukuona ukiwa hai. Fanya utoweke.
Loleza, vipi ulifanikiwa?
Hapana Malikia. Wakati najitahidi kumpa chakula chenye sumu mwanamfalme, alikuja yule mgeni wake akazuia kama mtu anayejua jambo. Lakini tukiwa bado tumesimama hapo, aliingia Kabutu na akamweleza mwanamfalme kuwa mfalme anamuhitaji tena muda huo huo. Mwanamfalme aliondoka bila kunywa tangawizi niliyomwandalia yenye sumu. Nisamehe Malikia.
Usijali. Hata hivyo hatujafeli sana. Hakikisha hili linaendelea kuwa siri yetu. Kuhusu mwanamfalme, najua atafukuzwa kwenye kasri. Hiyo itakuwa ni njia rahisi kwetu kumsambaratisha mfalme na kuhakikisha binti yangu Mwakashina anakuwa malikia wa Hemba. Nenda ukatekeleze kazi zako sasa. Lakini ukumbuke, hii ni lazima ibaki kuwa siri yetu. Wewe ni nani hasa? Niambie ukweli. Umewezaje kumzuia mwanamfalme kunywa tangawizi iliyoandaliwa kwa heshima kubwa kwenye ufalme huu? Naitwa Rebeka. Malikia, kwa nini una roho mbaya kwa kiwango hiko? Najua kila kitu. Japo nimefika hapa kwa muda mfupi. Najua kuwa una njama ya kumuua mwanamfalme. Lakini zaidi naelewa kuwa una mpango dhalimu wa kumuua pia mfalme. Ni faida gani utaipata kwa kufanya yote hayo, ikiwa nawe ni kiumbe unayesubiri kufa? Wewe binti, umepata wapi ujasiri wa kusema hayo mbele yangu? Wewe ni nani hasa? Unajua kama kumshutumu malikia ni makosa? Nitaamuru uuawe.
Mwanamfalme, ni wapi sasa unaelekea? Kabutu, sina namna. Ni lazima niondoke ili kutii amri ya mfalme. Kimsingi sikujua kama nafanya makosa. Mwanamfalme, lakini nilikueleza awali juu ya hili. Nilijua tu hautaeleweka na mfalme. Kabutu, usijali. Kila kitu kitakwenda sawasawa. Nina imani na hilo. Najua mfalme anafanya haya ili kulinda heshima yake. Lakini naelewa siku moja hasira yake itaisha, nami nitarejea tena kwenye kasri. Pole sana mwanamfalme, ingawaje niko tayari kuambatana nawe. Usijali Kabutu. Kampe ujumbe Rebeka na umweleze kuwa nipo hapa na msubiri, ili mimi naye tuianze safari.
Naitwa Rebeka. Mimi ni binti Nguva. Usidhani kuwa una uwezo wa kuniua au kuamuru watu waniue. Kamwe hautafanikiwa kwa hila zako.
Siku moja utajulikana huu udhalimu unaofanya. Najua mpango wako wa kumuua mfalme umeshafanikiwa na hakuna wa kuzuia hili, kwa kuwa hata mfalme hajui mipango hii. Lakini nakuahidi, siku moja Musa atarudi hapa kuuchukua tena huu ufalme, kwa maana yeye ndiyo chaguo. Kabutu, kuna nini?
Malikia, mwanamfalme alikuwa anamuhitaji Rebeka wakati huu, namaanisha sasa hivi.
Mwisho wako umefika. Huwezi kutoka hapa. Ni lazima uuawe. Kwani sisi binadamu tuna vita vikubwa mno na ninyi samaki watu. Hivyo naenda kumweleza mfalme kuhusu hili. Nina imani ataamuru uuawe tena hadharani. Mimi sintoanza kufa kabla yako. Ninao uwezo wa kutoka hapa na kudhuru watu wote na kuwaua. Ijapokuwa hayo sio malengo yangu. Lakini ukitaka nifanye hivyo, nitafanya. Mbaya zaidi, nitaanza na wewe Malikia.
Ndiyo hivyo Rebeka, hatuna namna ya kubadilisha matakwa ya mfalme. Ni lazima tuondoke, ijapokuwa sijui ni wapi tunaelekea.
Sawa Musa, tunaondoka. Ila ni lazima tumsaidie mfalme kwanza, maana yupo kwenye hatari ya kuuawa.
Kuuawa? Kivipi? Unamaanisha nini Rebeka?
Ndiyo, kuuawa. Leo hii mfalme amepangiwa kifo. Kuna mgeni amekuja, naye yasemekana ni mfanyabiashara, lakini huo sio ukweli. Mtu huyo amekuja na sumu ya hewa iliyoandaliwa kwa ajili ya kumwangamiza mfalme.
Rebeka, una uhakika na hayo unayoyasema?
Ndiyo, nina hakika. Hata wewe ulikuwa kwenye mpango wa kuuawa pia. Ile tangawizi ya uwalele iliandaliwa na iliwekwa sumu na yule kijakazi, na ndiyo maana alikuwa akilazimisha ukaijaribu kwa namna ile.
Natamani kufahamu kitu Rebeka. Je, Malikia anahusika na mpango huu?
Ndiyo, Malikia anaratibu kila kitu.
Oh, baba, tutamsaidiaje babangu? Mfalme anakwenda kuuawa. Ni lazima nifanye kitu Rebeka.
Hapana, hauna la kufanya Musa, kwa maana hata ukienda kumweleza haya mfalme, bado hauna ushahidi. Utaonekana ni mwenye hila kwa kuwa tu umefukuzwa kwenye ufalme.
Rebeka, unamaanisha tuache tu mfalme auawe? Hilo haliwezekani. Jua Malikia ana mpango wa kuhakikisha mwanaye Mwakashina anarithi ufalme na anakuwa Malikia wa Hemba. Kuhusu Mwakashina kuwa Malkia wa Hemba, mimi wala sina shida na hilo, ila naelewa kuwa Malikia atakuwa na mpango mwingine wa siri Nyuma ya kivuli cha huyu binti yake.
Usijali mwanamfalme, nitamsaidia mfalme kabla ya wao kutekeleza azma yao ya mauaji.
Karibu sana. Nimepata taarifa zako kwa kitambo kirefu sana. Naamini tutafanya biashara nzuri itakayoleta tija kwetu na kwako. Sahihi kabisa mfalme. Imani yangu tutaimarisha umoja wa kibiashara na kila jambo litakwenda sawa sawa. Vizuri. Ghala letu lina pamba za kutosha sana. Hivyo tuko radhi kukuuzia nusu ya mali tulionayo ili kiasi kitachobaki kiwe kama akiba kwa ajili ya watu wangu. Kwa hakika mfalme, nikushukuru sana kwa busara zako. Naamini tutakuwa marafiki wazuri kuanzia sasa. Hakika. Basi nami nikuruhusu ukapumzike. Na pole sana kwa uchovu wa safari. Ninakushukuru sana ewe mfalme.
Karibu sana mgeni. Nina imani umefurahia uwepo wako hapa.
Hakika Malikia, naamini kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Ndiyo. Natamani kujua namna ulivyojipanga juu ya mchakato wetu. Kimsingi lazima tuhakikishe jambo letu linakwenda kama tulivyolipanga. Vinginevyo tukishtukiwa, wote tutaingia hatarini. Tutaonekana kuwa ni wahaini na tutakufa kwa kosa la kujaribu kuyatoa maisha ya mfalme. Lazima tuwe makini.
Ondoa mashaka, na hakika nitaifanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana. Ndiyo, mfalme atauawa, tena kwa siri sana, na kuahidi hatutaanguka. Nahitaji muda wa siku 3 tu.
Vizuri sana. Ninakupa siku 7 kukamilisha kazi hii kwa utulivu.
Nataka kujua utawezaje kurudi kwenye ufalme bila kuonekana na watu. Rebeka, ninahofia unaweza kupoteza maisha.
Nitaweza Musa. Sisi tuna uwezo mkubwa kuwazidi binadamu. Nina uwezo wa kuwa kiumbe kisichoonekana. Nahakikisha nitaharibu mipango na hila za Malikia ili nimsaidie mfalme. Najua unatamani kumuona baba yako akiwa ni mwenye afya.
Rebeka, una uhakika utawahi kweli? Hakika nina mashaka. Baba yangu anakwenda kupoteza maisha, na ikitokea mfalme amekufa, najua watu wa Hemba hawatakuwa salama tena. Ndiyo.
Mashaka ni juu ya nini mwanamfalme? Tazama, nipo hapa, lakini naweza kujua kila kinachoendelea kwenye kasri. Malikia na kundi lake wameweka siku 7 pekee za kuhakikisha wanayatoa maisha ya mfalme. Lakini kabla ya wao kutekeleza hiyo hazma yao, mimi nitakuwa nimeshamsaidia mfalme. Ondoa mashaka Musa.
Natamani kukuona ukiwa na furaha wakati wote. Najua wewe pia unapitia haya yote kwa sababu yangu, kwa maana mimi ndiyo chanzo cha wewe kufukuzwa kwenye kasri. Nisamehe kwa hilo.
Rebeka, swala la msingi ni mfalme kuwa salama kwanza. Wewe wala hujanikosea. Nilijua wazi baba yangu ameamua vile kwa sababu tu ya hasira, lakini zaidi kutaka kuondoa sintofahamu kwa watu, kwa maana nilifanya kosa nisilolijua. Nashukuru sana kwa kukufahamu. Umekuwa rafiki mwema. Natamani ningekujua mapema, lakini zaidi naamini huu ni mpango wa Mungu. Nisingeweza kuyajua yote haya kama isingekuwa wewe Rebeka.
Hatuna muda wa kupoteza sasa. Nenda nchi kavu ukamtafute Rebeka na urudi naye hapa kwa gharama yoyote. Salma, usije ukarudi hapa kama ulivyo. Ninamtaka Rebeka aje hapa akiwa hai, na kama itakuwa wamemuua, basi hakikisha unarudi hapa na kichwa chake. Malkia, lakini hilo ni jaribio la kufa. Mimi ni binti yako wa pekee. Kwa nini usitafute mwingine kwa ajili ya jaribio hili? Unajua ni kwa nini nimekupendekeza? Ni kwa sababu nimeona kuwa unastahili. Pia lazima uanze kujifunza kupambana kwa vitendo. Kumbuka, wewe ni binti Malikia. Lazima uwe shujaa. Utaweza vipi kuwatetea wenzako wakati wa matatizo? Ndiyo, ni lazima uondoke sasa. Tena asubuhi ya siku inayofuata, kwa maana kesho utaianza safari yako. Mheshimiwa, una uhakika na huyu mtu aliyekuja kuwa anaweza akatekeleza hii kazi yetu?
Ndiyo Malikia, huyu mtu ni mzoefu sana. Amefanya kazi hizi ngumu kwa kipindi kirefu sana. Tumpe muda. Naamini atakamilisha kila kitu kama namna ambavyo tunahitaji. Lazima mfalme auawe ili tutekeleze azma yetu.
Vizuri. Hakikisha unaendelea kufuatilia kwa kila hatua ili lengo letu litimie tukiwa kwenye hatima salama. Wewe unajua, huu mpango ni mpango dhalimu. Hautakiwi kuvuja wala kuharibika kwa namna yoyote.
Sawa Malikia. Lakini vipi kuhusu Musa? Akipata taarifa ya kifo cha baba yake, ni lazima atarudi hapa kwenye kasri. Anaweza kutuletea shida kwenye mpango wetu. Lakini lazima tuhakikishe tunakuwa na safu ya uongozi mapema kabla hata mfalme hajafa, isije ikatuletea mkanganyiko kwa kuja kuteua watu ambao watakwenda kinyume nasi.
Kuwa Musa tayari yupo kwenye adhabu.
hawezi kurudi hapa na kuchukua kiti cha kifalme. Naamini tuna uwezo wa kumuongoza Mwakashina kwa vile tutakavyokuwa tunataka, kwa maana sisi tutatoa maamuzi na yeye kazi yake itakuwa ni kuyapitisha na kufanya utekelezaji. Kila kitu kitakwenda sawa. Tutapanga safu ya uongozi ambayo itasikiliza kile tunachokitaka sisi. Ondoa mashaka mheshimiwa.
Hii si ni sauti ya Malikia?
Atakuwa malikia baada ya
Anazungumza nini na waziri mkuu? Na inatokea wapi hii sauti? Mbona hii ni miujiza?
Mfalme, mimi hapa nimeamua kukusaidia. Mimi ni binti Nguva, rafiki yake na Musa. Nimerudi kukupa msaada ili uweze kujua mipango na hila zinazoendelea juu yako. Malikia pamoja na watu wake wamepanga kukuua. Hata mgeni aliyekuja sio mtu salama. Amefika hapa na sumu, tena ikiwa ni sumu ya hewa ambayo imeandaliwa kuyatoa maisha yako.
Binti Nguva, umewezaje kurudi hapa? Lakini zaidi, haya ni ya kweli.
Ndiyo mfalme, na usiku wa leo katika chumba chako kitawekwa sumu. Ukitaka kuthibitisha hilo, usije kulala kwenye chumba chako na ujaribu kuchukua kiumbe chochote cha kufugwa. Ukiweke chumbani hadi asubuhi, utapata majibu mfalme.
Lakini nyinyi Nguva na sisi ni maadui. Wewe umewezaje kupata ujasiri wa kunisaidia?
Hapana mfalme, hakuna uadui wowote kati yetu, isipokuwa ni mambo yaliyotokea kale. Sisi wote ni viumbe tunaoweza kuishi kwa upendo na amani. Kama mimi na mtoto wako Musa ni marafiki tusio na shaka.
Nitafanya uchunguzi kuhusu hilo uliloniambia. Ndiyo, na nikipata majibu kuhusu hila za Malikia, basi nitawaua wao kabla ya wao hawajaniua.
Mke wangu, hakika leo nimekukumbuka sana mpenzi. Na leo natengua adhabu niliyoweka juu yako. Kuanzia leo hii tutalala chumba kimoja, na maanisha kuanzia usiku huu wa leo.
Huu ni mtihani. Chumba cha mfalme kimewekwa sumu ya hewa. Nitawezaje kwenda kulala naye? Mbona ananijaribu?
Vipi? Mbona unajifikirisha? Kuna tatizo?
Hamna kitu mfalme. Nimeshangaa tu, maana nimeona ni uamuzi wa ghafla. Hata hivyo, ungeacha leo nijiandae ili kuanzia kesho nijumuike nawe chumba kimoja, ewe mfalme.
Hapana, leo ni lazima tukalale pamoja.
Mfalme, kuna tatizo. Mwakashina ana hali mbaya. Inaonekana amevuta sumu ya hewa kulingana na majibu ya mtabibu.
Nini? Sumu? Imekuwaje?
Mfalme, jamani, haiwezekani. Mwanangu Mwakashina imekuwaje hadi amevuta hiyo sumu? Jamani mfalme, fanya kitu mwanangu asife tafadhali.
Nenda kampe taarifa mkuu wa ulinzi kuwa huyo mgeni mfanyabiashara akamatwe na ashikiliwe. Tuhuma za kujibu anazo. Ikitokea mtoto wangu Mwakashina amekufa, basi una maelezo ya kutosha kunieleza, maana najua kila mlichokipanga na huyo mgeni dhidi ya hiyo sumu ya hewa mliokuwa mmepanga kuniangamiza nayo.
Mfalme, naomba kwanza tukamsaidie binti yangu. Hayo mambo mengine tutayajadili mfalme. Naomba wahi kuokoa maisha ya mwanangu.
Acha kujiliza. Haya yote umeyataka wewe kwa sababu ya tamaa zako za kipumbavu. Narudia tena kukwambia, jitahidi kusali na uombe mwanangu Mwakashina awe salama. Vinginevyo nitayatoa maisha yako, wala sintojali lolote. Mfalme, nimejitahidi sana ili niyaokoe maisha ya Mwakashina, lakini ninasikitika kukueleza kuwa binti yako Mwakashina amepoteza maisha. Pole sana mfalme, najua imekuumiza, lakini ilikuwa nje ya uwezo wangu. Lakini jambo la zaidi ni kwamba kwenye ufalme kuna sumu ya hewa ambayo imemwagwa. Hofu yangu hii itaenda kuathiri watu wengine. Ni lazima ufanye uchunguzi mfalme, ili tuweze kuokoa maisha ya watu wengine wengi zaidi. Nina imani kuna pandikizi limewekwa kwenye ufalme kwa ajili ya kuangamiza watu fulani au kuangamiza kikundi fulani cha watu. Mtabibu, najua kinachoendelea na nafahamu pia watu waliohusika na mauaji haya ya binti yangu. Sasa ni nani huyu mfalme atakuwa amepandikiza sumu kwenye ufalme? Kama anafahamika, ni vyema adhibitiwe haraka. Habari za wakati huu, enyi wananchi watiifu wa Hemba. Mimi mfalme wenu nimesimama hapa kuwatangazia habari ya kusikitisha. Binti yangu Mwakashina hatunaye tena duniani. Ukweli ni kwamba nina masikitiko yasiyo na kifani. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kueleza kila kilichotokea. Leo kuna watu watakwenda kuwajibika kwa sababu ya kifo cha binti yangu. Na watu hao ni Malikia pamoja na Waziri Mkuu.
Mfalme, hakika unanikosea. Mtoto wangu wa pekee amefariki. Unawezaje kunihusisha mimi na kifo cha mwanangu?
Malikia, ungejituliza kwanza, usijibu jambo lolote. Tumeshakalia kutikafu. Na leo hii kwenye siku hii ya majonzi, nina mambo mawili ya kuwatangazia. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utapatiwa adhabu ya kutolewa maisha yako. Katika adhabu hiyo ya kifo, Waziri Mkuu ataambatana na huyu mgeni mfanyabiashara ambaye yeye ndiyo chanzo cha matatizo yote haya, kwani ndiye aliyesambaza sumu ya hewa kwenye ufalme. Malikia, ni kwa nini umekubali kuwa msaliti kwa mfalme wako na ardhi yako? Sasa basi, kwa sababu ya heshima uliyokuwa nayo, sintaamuru uuawe. Badala yake, Utaondoka kwenye ufalme na kwenda safari ya mbali. Usije ukaonekana tena katika ardhi hii ya Emba. Hiyo ni amri unayotakiwa kuitii kuanzia sasa. Watu wangu wa Hemba, Malikia pamoja na waziri mkuu walikuwa na mpango wa kuyatoa maisha yangu, lakini niko salama.
Mfalme, huwezi kunifanyia hivyo jamani. Hata machungu ya binti yangu hayajapoa. Unawezaje kunifukuza kwenye ufalme? Jamani, naomba unisamehe mume wangu kipenzi.
Yapo machaguo mawili yaliyosalia. Aidha, ukubali kuondoka kwenye ufalme au ukubali kuungana na waziri mkuu pamoja na huyo mfanyabiashara kwenye adhabu ya kifo. Musa, kijana wangu, karibu tena nyumbani. Uniwie radhi kwa kuchukua maamuzi ya haraka pasina kufikiria. Japokuwa ulinikosea, lakini sikujua kama yule binti Nguva angeweza kunisaidia kuokoa maisha yangu.
Baba, mimi bado nakiri kuwa ni mkosefu kwako. Nilikukosea baba yangu na kukuvunjia heshima yako wewe kama mfalme. Nisamehe kwa hilo. Jambo la kushukuru ni kwamba uko hai baba. Ingawaje taarifa za kifo cha mdogo wangu Mwakashina zimeniumiza sana baba. Nimeumia. Mwakashina alikuwa ni mtu mzuri, mwenye upendo.
Hakika mwanangu, hata mimi jambo hilo limeniumiza sana, lakini hatuna budi kumwachia Mungu. Kwa kuwa umerejea, nina mpango sasa wa kukurithisha huu ufalme, kwa maana hata nami najiona afya yangu ikizidi kuzorota. Jambo zuri ni kuwa nimeweza kumuondosha Malikia, kwani ndiye alikuwa kirusi pekee.
Rebeka, hata sijui ni kushukuru kwa viwango gani. Umenisaidia. Nimerudi sasa kwenye ufalme. Lakini zaidi umeweza kuokoa maisha ya baba yangu kwa kuweza kumfunulia mambo asiyoyajua. Wewe ni rafiki mzuri sana.
Mwanamfalme, yote nimeyafanya kwa sababu yako. Hata wewe ulikaribia kupoteza nafasi yako kwenye ufalme kwa kukubali kunisaidia. Siwezi kusahau wema huo. Nakushukuru sana.
Taarifa njema ni kwamba mfalme amekubali wewe ukae hapa nasi. Kwa hivyo, kuanzia leo utaishi nasi hapa, wala hakuna mtu atakaye kufukuza.
Wow, hiyo ni habari nzuri na ya kufurahisha. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Rebeka, kuna jambo sikuwahi kukwambia kwa kipindi chote. Binafsi natamani sana uwe mke wangu. Ndiyo Rebeka, tafadhali naomba unipokee. Nakupenda.
Nakupenda pia mwanamfalme.